Kiukweli leo timu imecheza vizuri sana Simba, hasa ukilinganisha na wapinzani waliingia zaidi kwa ajili ya kuweza kuikamia Simba na si kuweza kucheza mpira, kwa sababu walikuwa hawafiki sana golini kwetu kutengeneza nafasi. Kwa unaona jinsi gani wameweza kutukamia na lengo lao lilikuwa kubwa kabisa kuhakikisha kwamba wanapata pointi tatu. Ila nataka niseme kitu kimoja. Kuna kajitabia kameibuka ka viongozi wa serikali kuweza kuweka ahadi kwa timu pale inapoifunga Simba tu wanaweka pesa. Tunaona imeanzia Mara kule kwa Mheshimiwa Hapi. Nimwambie tu zile pesa ambazo wanaziweka kule, alikuwa na uwezo wa kuzipeleka hata katika semina kwa ajili ya kuweza kusaidia. Tunaona Mara inasumbuliwa sana na matatizo ya ukeketaji, kuweza kuwapa elimu watu wa kule kuachana na masuala ya ukeketaji kuliko zile la kuziweka huku kwa ajili tu Simba asipate matokeo. Ukija kwa Dodoma, Mheshimiwa Mavunde ameweka pesa na yeye milioni 10, 15 kwa ajili ya timu kuweza kuifunga Simba tu. Hatuoni kwa timu nyingine wakiweka huo mzigo. Hizo hela Mavunde alikuwa na uwezo wa kuziweka katika vijiji vya Mkonze, Ombolo, sijui wapi kote huko kwa ajili ya wanakijiji ambao tunaona wanasumbuliwa na minyoo kila siku kwa kunywa maji ambayo ni machafu yana matope. Hizo fedha zingeweza kusaidia changamoto ambazo zinasaidia, zingeweza kuwasaidia mahitaji muhimu wananchi kuliko kuweka kwa ajili ya Simba tu kuto kupata matokeo. Nimemaliza.
Mimi na swali moja kwako. Kwa nini Simba mnaanza kuwa walalamishi na mlikuwa mnajiita mnacheza soka la biriani?
Hapana, haya sio malalamiko, ila hii ni hali halisi tunaweza kuiongea. Ni hali halisi. Simba anacheza na timu nyingine zinacheza, lakini inapokuwa inacheza Simba tu ndio unaona hizi ahadi zinawekwa. Kuna nini?
Mbona mlikuwa mnapewa ahadi na nyinyi za kifedha?
Mbona kuna nini nyuma yake?
Mlikuwa mnaahidiwa na nyinyi.
Nani alituahidi?
Mechi za nyuma zile za klabu bingwa Afrika mlikuwa mnaahidiwa wachezaji.
Aliahidi nani?
Walikuwa wanaajiriwa wafadhili wenu.
Nitajie wafadhili.
Yeah.
Okay, asante. Mohamed Dewji hakuna kitu ambacho anahitaji. Mohamed Dewji wakati mbunge wa Singida alifanya maendeleo makubwa sana. Anaondoka, Mohamed anaondoka Singida wanalia kwa sababu aliwasaidia kwa level ya juu katika kuweza kuhakikisha wanapata mahitaji yao muhimu. Mohamed ni mwekezaji, ameweka pesa Simba. Ukija kwa watu hizo nguvu ambazo wanatumia kwa ajili ya Simba tu. Kwani hizo biashara amecheza klabu bingwa, mbona tuko na hiyo nguvu? Biashara amesafiri, ameenda kucheza michuano ya kimataifa, ameondoka alfajiri.
Passport ya wana.
Mechi anacheza baadaye. Au viongozi walikuwa wapi?
Simba tumeona
Ameenda amepata matokeo, amerudi, lakini leo hii anacheza na Simba anawekewa pesa milioni 10, 15.
Uchizi.
Ukienda kule Mara, moja kati ya changamoto kwa watu wa Mara, kule kuna shida ukeketaji, watu wanakeketwa. Hizo hela ukizipeleka ukaziweka katika halmashauri, watu wakaanzisha semina kuwapa elimu watu wa kule Mara Tarime kwa ajili ya kuondokana na hiyo zana potofu, si zingesaidia?
Voila papa, voila, tomboka.
sasa, swali langu la mwisho, tunaona Simba tulitegemea inapiga mpira, inacheza vizuri, lakini Simba leo imefikia stage inacheza na striker watatu. Wewe kama shabiki unalionaje?
Na kukumbusha, sio leo tu, hizi ni mbinu za mwalimu. Timu yoyote inapokuwa inacheza katika mechi ambayo inatakiwa ipate matokeo, mwalimu kama mwalimu inabidi aweze kuwa na mbinu ya kuhakikisha kwamba anapata matokeo. Huwezi kupata matokeo kwa kuchezesha backs ama kwa kutegemea kupata viungo, isipokuwa striking ambao unao. Na ndio maana unaona kipindi cha pili kinaanza, mwalimu anamtoa fullback ya kulia, anamuingiza striker. Tafsiri yake ni nini? Leo ilikuwa iwe isiwe, lazima mwalimu apate matokeo, na watu ambao wa kwanza katika kuhakikisha wanakupa matokeo ni washambuliaji. Ukiona timu inapata matokeo wanafunga viungo, basi hiyo inakuwa ni ziada tu. Lakini kazi ya midfield ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza nafasi kwa ajili ya washambuliaji, kuhakikisha kwamba timu inafanyaje, inapata matokeo. Ndio maana unaona mwalimu ameweza kuingiza washambuliaji wote watatu, na sio mechi ya kwanza. Kuna mechi mwalimu ashaye kuingiza pia washambuliaji wote, hiyo yote kuhakikisha kwamba anapata matokeo, na kweli leo amefanikiwa kwa sababu unaona Chris Kope Mushiba Mugalu, Mutu nanga, Ndeko nanga, Vie nanga anatoa bonge moja la assist. Meddie Kagere anafunga. Huyo ni striker, anaweka assist kwa striker, anafunga. Kwa hapo unaweza kumpongeza mwalimu kile ambacho alikifikiria na kukiweka mchezoni kimeleta matokeo. Tutoe siasa kwenye mpira.
Mpira.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.